Unasemaje?
Sijui amekufa. Nashindwa kuelewa.
Wewe
Usiongee chochote. Usiongee chochote. Sio kweli. Ni watu jamani. Acheni masiara. Mwenyewe hapa na misala nyinyi. Mwanamke. Shangazi. Shangazi.
Wewe umewafanya nini hao?
Ngazi. Mimi sijafanya kitu chochote. Mimi nimekuja tu hapa nagombana nikawachanisha akadondoka wote. Mimi sijafanya kitu chochote.
Esther, nilichokiona ni kweli au? Hebu naomba uniambie.
Shemeji alikuwa anataka kunibaka tena, sio mara ya kwanza. Alishanitongoza nikamkatalia, nikasema yeye ni shemeji yangu, lakini yeye kaenda amenikuta hapa hivi napita nataka kuja kukaa hapo. Amekuja akanivuta anataka kunibaka dada huyu.
Umebeba maumivu.
Mume wangu, ina maana ndo umefikia huku, umefikia hatua ya kutaka kumbaka mdogo wangu eh? Na alafu kumbe ulikuwa kumtongoza huko nyuma hmm? Sasa kama ulikuwa unampenda Esther mdogo wangu, kwa nini ulipokuja kwetu kuja kumchukua Esther? Hmm? Kwa nini mume wangu unakuwa na tamaa hivyo? Si naongea na wewe, mbona niangalia tu? Kwa hiyo kumbe ulikuwa unatuchonganisha mimi pamoja na mdogo wangu. Lengo lako mchukue Esther, si ndio? Naongea na wewe mume wangu, naomba basi unijibu.
Sawa. Sasa ni jibu gani unalotaka mke wangu? Vipi nikikwambia hapana utaniamini? Na vipi kama nikikwambia ndio, utachukua maamuzi gani?
Wewe unasemaje? Kumbe ni ukweli eh?
Hapa nilipo nimetoka nyumbani ili kupambana nijipatie tu riziki itakayoenda kunisaidia nyumbani. Vipi na nyewe wenzangu, mnaelekea wapi?
Sawa Jose, na sisi tuna mchongo. Leo mchongo upo nje na kijiji chetu hiki.
Sasa kama unaona vipi, tuongozane twende tukapiga hiyo kazi, tagawana hela. Au mnasemaje wenzangu?
Ndio. Ni mchongo wa maana sana rafiki yetu. Kwa kama vipi tuondoke. Na imani tukirudi kila mtu atakuwa na hela.
Sawa. Mimi nawaamini. Kama ni issue ya hela, twendeni tukapige mchongo.
Samaki kaingia kwenye nyavu. Siwezi kuongea mengi, alafu nikaishiwa pawa. Tuondoke.
Shangazi, umeua.
Shangazi, mimi sijaua. Unaona, mimi sijaua. Mimi sijaua mimi. Mimi ni mwashika tu, usiniambie kuwa nimeua, mimi sijaua.
Hawa watu wamekufa. Na hapo unapowaona unajua kila kitu fika kwamba mimi sipajui kwao. Sasa hivi hawa tunawapeleka wapi? Sawa, tulia na unisikilize kile ninachokuambia. Hawa watu wameshakufa. Sasa basi inatakiwa iwe siri yako. Unajua nini maana ya siri? Hautakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Na endapo utafanya hivyo, basi jua maisha yako yote utaishi ukiwa jela. Umenisikia?
Wifi! Inatosha! Mimi najua ukweli wote. Wewe!
Mdogo wangu, acha mwanga mweusi upite.
Ina maana mume wangu ndio umefikia huko eh? Yaani umefikia tu ya kumtongoza mpaka mdogo wangu. Umekosa nini kwangu wewe? Nakuuliza mume wangu, umekosa nini kwangu? Mbona mimi nakupikia, nafanya kila kitu kwa ajili yako mume wangu. Lakini hilo nakuja kutoka na mdogo wangu. Unavaa mpaka mavazi ya heshima, mavazi ya kanisani, lakini kumbe tabia yako ni mbaya eh? Kumbe ni kama malaya, si ndio?
Siri. Maumivu.
Muone kwanza. Usiniangalie, unaniuzi.
Husda. Chuki. Moyo.
Kaka, mbona unataka kufanya mwezi wa 6 kuwa masika na mwezi wa 12 kufanya kuwa kiangazi? Yaani namaanisha unaubadilisha ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli.
Kaa kumbuka, huruma sio malezi.
Mdogo wangu, ninaelewa una uchungu kiasi gani kuhusiana na mimi kaka yako, lakini naomba unisikilize kwa makini. Ubongo na moyo ni vitu viwili tofauti, japokuwa vinasukuma kitu kimoja kwenye miili yetu. Na kingine, fikra na akili ni kitu kimoja, lakini fikra zinaendeshwa na akili. Sikiliza, hili jambo ni la kwangu mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi, nitalimaliza mwenyewe. Nenda kaendelee na majukumu yako. Mbona kama na uchungu sana na mimi, au ni damu yangu? Sawa.
Moyo.
Sasa nisikilize kwa umakini. Hawa watu inatakiwa tuwapeleke chumbani. Nitakapofika usiku nitawatuma vijana wangu waje kuwabeba ili waende wakawazike.
Moyo.
Shangazi. Java. Mimi sijawanyonga. Wala sijafanyia kitu chochote kibaya cha kusema kwamba nimewaua. Nimewaachanisha tu akadondoka, labda ananitania. Labda ana hasira na mimi. Mimi sijui mimi. Sijui kuua. Shangazi, unanijua. Unajua mimi. Unanijua vizuri. Siwezi kuua. Usiniite mimi muuaji, shangazi, unanikosea. Tafadhali.
Kimya wewe. Hawa watu wameshakufa na hatuwezi kuendelea kukaa nao humu ndani. La sivyo majirani wote watajua. Sasa nisikilize kile ninachokuambia mimi. Tunaelewana? Vizuri. Njoo mbebe huyu hapa, mimi nitamshika huyu. Fanya haraka haraka.
Binti, siku zote anayesema ukweli huwa anaachwa na mahakama anaishi. Mimi ni mahakama ndogo. Kama utakubali kuzungumza kile nitakachokuuliza, basi nitakuacha uishi. Lakini kama utaamua kufunga hicho kinywa chako na kuamua kuwa utakufa na huo ukweli, basi nitakuua. Wewe ndio unayejua kila kitu, na wewe ndio unajua yule mtu aliyekufa miaka 5 sehemu anapoishi. Sasa basi, naomba unipe location.
Tata, mimi hamna ukweli wowote ambao naujua. Na huyo mtu unayemzungumzia mimi simjui. Labda umenifananisha tu. Please kakaangu, naomba niache niende. Mimi sio huyo unayemtafuta.
Jose, haya ndo maeneo yetu ya kazi.
Kama tumefika eneo la kazi, basi tufanye kazi. Au mnaoneje wazee? Si kilichotuleta ni kazi. Tupate kazi, tufanye kazi.
Sawa. Lakini kuna mtu tuliambia tutamkuta hapa. Hebu ngoja niongee na wenzangu alafu baadaye tarudi. Nyangido. Yombo. Mje pembeni kidogo. Jose, tutakukuta sawa?
Basi sawa.
Shenzi. Ukiamua kukaa na huo ukweli, basi nitakuua. Aidha nitakufanyia kitu kibaya ambacho utakisahau katika maisha yako. Sasa machaguzi ni matatu. Uniambie ukweli au nikuue, au nikufanyie hicho kitu ambacho kitakaa kwenye kichwa chako kama kumbukumbu mbaya. Binti, sina muda wa kupoteza. Naomba unieleze anaishi wapi huyo mtu?
Walai kaka, naapa kwa Mungu wangu, mimi sijui chochote. Na kama unataka kuniua wewe niue tu. Alafu wewe ni nani? Mbona unanihoji haya maswali yote? Mimi sijui chochote.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Umebeba maumivu.
Moyo.
Ukweli unao, lakini hautaki kuzungumza. Sasa basi, acha nikuachie alama ambayo hutakaa uisahau.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Nyangido, na wewe Yombo, mnajua kuna issue yoyote iliyotuleta huku. Kilichotuleta huku ni kumnyang'anya Jose Rozari. Sasa tufanyeje?
Safi kabisa. Ila sikilizeni wazee. Hapa ni peupe sana. Hatuwezi kumnyang'anya Rozari. Cha kufanya tukamdanganye tumpeleke kule chini kichakani. Tukishafika kule tumvue Rozari. Au mnasemaje?
Ni kweli. Haya mazingira ni meupe mno. Cha kufanya mimi huyu na mudu. Tumdanganye danganye tumpeleke hapo chini kuna vichaka. Tukifika pale mimi na mudu na mnyonga mnamvulisha Rozari. Kisha tunaondoka. Akiamka hatatambua chochote na hata akitutambua sisi tutamkataa. Sawa?
Hapo sawa.
Safi.
Tuondoke.
Sikia. Tumeambiwa upo huku chini. Twende tukamuone.
Basi sawa. Twendeni.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Damu inachemka. Damu inatokota pasipo moto. Kidole cha bibi kilikatwa, lakini baadaye kilirudi kwenye mkono wake. Anyway, mimi natoka kidogo. Nilichokuwa nakiomba sasa, mwe makini sana hapa ndani. Ngolo, ninajua naelewa ni kitu gani kinachoendelea hapa, na umetoka kushuhudia kitu gani kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yangu, na ninajua na hasira sana na hicho kitu, lakini jizuie, kwa sababu naelewa mimi ninacheza na kitu gani, na ninaamini Siku ikifika nitaweza kukamilisha nilichokuwa nimekusudia kwenye akili yangu. Naombeni muwe makini sana hapa ndani. Tunaelewana?
Kaka, hii sio sawa kabisa. Haiwezekani mwanamke akupande kichwani alafu na wewe uangalie tu. Yaani, kama wewe umeshindwa kuucheza huu mchezo uwanjani, niachie mimi na dada Zuu tuucheze huu mchezo, tuone nani anafika fainali.
Ndiyo kaka, kwa nini wakufanyia hivyo ili hali si tuko upande wako? Tuache si tupambane nao.
Ninafurahi sana kusikia hivyo. Ninafurahi kuona wadogo zangu mko upande wangu. Na naelewa ni kiasi gani mna machungu kuhusu mimi kaka yenu.
Chiriku, mimi nimemfikisha mtu wangu, lakini bado nahangaika naye hapa tu. Mbona uko slow sana?
Shangazi, mimi sijazoea kushika maiti. Naiogopa.
Okay, sawa. Nitampeleka mwenyewe. Wewe, kamtazame ni nani wewe?
Shangazi, mimi naogopa sije kuwa maskari amekuja kunikamata.
Hii? Wewe mpumbavu nini? Maskari anakuambia hapa kuna tukio. Hem, kafungue mlango. Nenda kafungue mlango.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Bibi anavyokuwa jikoni anatengeneza uji wa wajukuu zake. Huwa anaanzia kuweka maji, na kabla ya maji huwa anaanzia kuchanja kuni, anawasha moto. Akishawasha anatafuta chungu kidogo anakiweka kwenye mafiga, kisha anaweka maji. Akishaweka maji anakoroga unga anaweka, na baada ya unga kutokota anaweka sukari na limao ili watoto wake waweze kunywa. Kwa hiyo basi siku zote anayepigana vita na kushinda huwa hapigani kwa maneno, huwa anatumia akili nyingi sana ili aweze kumshinda adui yake. Ninaelewa ni kitu gani nafanya, na hao watu wanaocheza na mimi naamini nitawashinda tu. Toeni muda ili niweze kutoa funzo linalotakiwa. Nadhani mnaelewa mimi kaka yenu ni mtu wa kusaidia kila mtu mwenye uhitaji. Kuna mtu kule damu yake inachemka na inatokota sana, yuko kwenye hatua mbaya kwenye haya maisha ya duniani. Inatakiwa niwahi nikamsaidie. Nitarudi. Ninachokitaka muwe makini sana hapa ndani. Hao watu achaneni nao. Kikubwa tu wasiwazuru wadogo zangu. Kama watasubutu kumgusa mmoja wenu na kutaka kumzuru, ndo nitawaonyesha mimi kuwa ni nani. Lakini kama wanaendelea tu na hizo drama zao, waacheni. Iko siku nitawanyosha. Nadhani tumeelewana. Nendeni.
Moyo.
Mmebeba maumivu.
Wewe, nikusaidie nini labda?
Nimekuja kumsalimia rafiki yangu Huruma.
Wewe Chiriku. Nani huyo?
Ni mtoto hivi anamtafuta Huruma.
Sawa, wewe rudi ndani.
We binti, umefuata nini nyumbani kwangu? Eti au umeagizwa? Sasa nisikilize. Huyu unayemtafuta hapa hayupo. Nimemwagiza. Sasa basi, fanya uondoke hapa. Au katoto kajinga kajinga tu. Wewe anakuja kumtafuta huyo. Acha mimi nimpeleke.
Kwani wewe binti unajikuta nani humu ndani? Alokuambia uzime hiyo TV ni nani? Sina kuuliza wewe. Wewe naona watu humu ndani watu wanataka kuwazoea. Sasa mimi usinizoee. Mimi sio level yako kabisa. Sijui unanisikia?
Oh, naona leo umepata ujasiri binti wa kunipandishia kibesi. Nahisi unijue vizuri. Sasa ngoja niwaanzishie michezo yangu. Nilikuwa nimewanyamazia, sasa naona inatosha. Dada! Dada!
Kuna nini hapa?
Sijaua mimi.
Shangazi, wewe tulia. Mimi kuna vijana wangu. Nitawaita hapa, watakuja kubeba wa watu. Na wataenda kuwazika. Kwa kuhusu hilo sijali kabisa. Tunaelewana?
Shangazi, inawezekana vipi watu kufa kirahisi hivi? Mimi naamini hawajafa. Wataamka muda sio mrefu.
Hapana. Wenyewe hawezi kuamka kwa sababu wameshakufa. Alafu Mungu akiamua kumchukua mtu wake, anamchukua kwa staili yoyote ile, au amelala au amekaa. Kwa hiyo mtu kufa hivyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo usiwaze. Hapa kikubwa toa uvumilivu tu ili muda wa vijana wangu waje wakawazike. Sawa?
Chidiko. Chidiko tuende kwenye makaburi yetu. Chidiko. Chidiko tuende kwenye makaburi yetu. Chidiko tuende kwenye makaburi yetu.
Moyo.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Umebeba maumivu.
Moyo.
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 Siri.
Maumivu.
Husda. Chuki. Moyo.
Usihukumu uso.
Uogope. Moyo.